Unavujisha nyimbo za Weusi ndugu yangu. Kwanza nini ambacho kilikukera?
Kwanza kabisa utafahamu kwamba Weusi hatujatoa kazi takriban kama mwaka hivi. Kama so mwaka kasoro. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa kazi hatufanyi. Tuna kazi ambazo zipo tayari na kuna kazi ambazo tumesha shoot mpaka videos. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kila mtu alikuwa na kazi zake za solo. Umeelewa? Lakini muda umezidi. Yaani ule kazi wa solo muda wake umezidi. Ulikuwa mpaka sasa hivi natakiwa Weusi wao wameshaachia product. Lakini kila mtu amekuwa yuko tight. Kwa sababu hiyo nikaona lazima niwaamshe, niwakumbushe kwamba tuna jambo ambalo hatujalimaliza na natakiwa tulimalize, kwa sababu wananchi wamekuwa wakiuliza na mimi mwenyewe na kiu kuona wananchi wakifurahia kitu ambacho tumewatengenezea.
Sawa, kwa mwaka huu ukizungumza 2023 mwishoni 24 Komando, nahisi ambao pia imekuja kuleta mageuzi mengi sana, sababu tunajua wewe ni yule mtu hardcore hip hop, si ndio?
24.
Lakini kwenye Komando baba kalainika. Umeona hivyo?
Sema jina lako mimi namjua anabatuaga kote kote yani
Mimi niko flexible.
Sasa wewe unasemaje nalo?
Unajua mimi ni mwanamuziki ambaye niko flexible. Umenisikia kwenye aina tofauti tofauti za muziki, lakini pia umenisikia sasa hivi kwenye remix ya Da ya Nandy.
Ya da.
Yes.
Ukizungumzia verse ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri,
Bora. Maliza bora tu.
Open verse kwanza, si ndio?
open verse, inafanya vizuri kwenye sehemu zote zile ambazo unazijua kwenye platform zote kuanzia Snapchat, TikTok, utajua ni verse yangu ya remix ya wimbo wa Nandy wa Da. So utajua mimi ni mtu ambaye naweza kufanya kila kitu.
Okay, nataka kujua surprise ilikuwaje ya Da. Kwanza ili mlijipangaje mzee, kwa sababu ile verse inawezekana imeandaliwa muda mrefu sana au?
Hapana. Kwanza kabisa nilikuwa nimetaarifiwa, lakini mimi sio mtu wa kuandika alafu kwenda studio. So nilichokuwa nimekifanya nilivyofika studio, wanajua waliokuwepo studio ni mashahidi, niliandika verse tatu pale studio, nilikuwa naingiza bana hii, ngoja kwanza nataka niingize nyingine nitakavyo sound, nikaingiza nyingine, nikaingiza nyingine ya tatu, umeelewa? Alafu baadaye nikawaambia chagueni, and then baadaye nikaingiza intro ambayo ulisikia ile hani hani habi chumbani, umeelewa? Na ile ule wimbo jinsi ulivyokuwa ni kwamba haulikuwa hujapangwa nani anaanza nani anamaliza, lakini kwa jinsi nilivyofungua ukawa hamna mtu ambaye unaweza kumuona kwamba anaweza kaanzisha, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanzisha intro ambayo ina introduce kwamba hii ni remix, umeelewa?
Nani maliza? Hamna mpinzani. Maji marefu yale. Okay. Mimi nataka kujua jambo. Khaligraph ni mtu ambaye aliwadisi sana marapa wa Tanzania. Si unajua eh?
Alafu umekutana naye pale.
Na yupo kwenye remix ya Da. Sasa labda nyie mlitaarifiwa.
Hata sikujua kama yupo. Hata sikujua kama yupo.
Ungejua.
Na walichokifanya kizuri ni kwamba walijaribu kumfanya kila artist ambaye ameingiza verse asijue nani yupo kwenye wimbo, na walifanikiwa kwenye hilo.
Ungejua.
Either way, hata kama ningejua, lakini ilikuwa still bado ingekuwa ni remix bora tu.
Nice.
Nani kaua?
Mimi nimeua.
Na
Sasa hilo ni swali jibu.
Minyama.
kuna scenarios ambazo zinafanana kama hizi huwa zinatokea. I'll give you Nay wa Mitego alizinguana na Harmonize kwa sababu Harmonize alifanya remix ya Bedroom bila kumwambia kwamba kuna wasanii wengi. Kwako wewe haunaga noma hizi kwamba mtu anaweza kufanya collab na wewe bila kukutaarifu kwamba bwana kunaweza kawa yule unayepinzana na.
Okay. Nataka tu utanitaarifu kwamba lengo la kufanya hivi ni nini. Umeelewa?
Sababu
Sababu kubwa ya wewe kufanya na wasanii wengi ni nini? Tukielewana basi kinafanyika, kwa sababu siku hizi hatufanyi vitu kwa sababu tu tunafanya.
Inakuwa sawa.
Yaani hamna mzuka. Yaani hamna mzuka wa kufanya vitu kimizuka. Umeelewa? Tunafanya vitu kwa iwe na impact, lakini pia tuone kitu kikiwa kinasogea, kinafika sehemu.
iwe na impact. Okay.
Nice.
Labda la kumalizia, video ilikuwa simple sana. Mlikubaliana iwe hivyo kwenye ile ua tu.
Video ilikuwa iko simple sana na ilikuwa iwe ni lyrics video. Lakini kizuri ni kwamba director akafanya vizuri zaidi, kwa hiyo ikawa kama video ya kawaida.
Tumalizie collab inakuja ya nani? Tuachana na Zeusi nje ya Weusi.
Ni mapema sana kusema, lakini tunatoa single mpya, I think haipiti wiki mbili kutoka kwangu, lakini pia kwa Weusi pia tunatoa pia.
Weusi. Sawa mzee wangu, nahisi ukapumzike bwana.